Ni ZTV Online kama kawaida tunapitia kile ambacho kimetufikia muda kadhaa hivi punde hapo. Siku chache zilizopita nyuma, tunafahamu kuwa msanii maarufu kwa jina la AKA aliweza kupigwa risasi. Vifo vya risasi vimezidi kuwa vikubwa sana kwenye hanga hii dunia, hasa katika wasanii ambao wanafanya ule mziki wa kimataifa. Mmoja wa msanii mkubwa zaidi ambaye alishafanya nyimbo pia na Diamond, lakini pia vile vile amefanya na mastaa wengi, alipigwa risasi na yeye kama kawaida. Lakini ratiba ya mazishi, kwa maana tayari mambo ya kustiri mwili wa marehemu umekamilika. Kama familia wao wametoa taarifa hii na watu sisi kama ZTV tunaileta kwenu. Familia ya rappers Kilian Forbes maarufu kama AKA imetoa rasmi ratiba ya mazishi ya kijana wao mpendwa AKA ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi huko mjini Durban, Afrika Kusini siku ya Ijumaa Februari mwaka huu. Maziko AKA yatafanyika Jumamosi Februari 18, yatafanyika kwa faragha huku ndugu pamoja na wanafamilia wakiruhusiwa pia. Kwenye taarifa hiyo ya familia AKA imebainisha kwamba shughuli nzima ya maziko itaonyeshwa live kwenye chaneli ya YouTube ya marehemu AKA. Wao kama familia wanasema Forbes, tungependa kukiri upendo mkubwa ambao tumepokea katika siku chache zilizopita. Kilian hakupendwa tu na sisi kama familia bali na taifa zima. Kilian kwa maarufu kama AKA atazikwa katika mazishi ya kibinafsi Jumamosi Februari 18 mwaka 2023. Ibada ya ukumbusho wake itafanyika Ijumaa Februari 17 katika kituo cha mkutano cha Sandton majira ya saa 9 kamili za jioni. Wale wanaotaka kuhudhuria wanaweza kufanya hivyo kwa kujipatia ticket kwenye tovuti ya web ticket, ambayo ibada ya ukumbusho wake pia itaruka mubashara kama walivyozungumza kwenye chaneli ile ya marehemu mwenyewe AKA ambaye amefariki kwa kifo cha risasi. Lakini kabla ya hapo tayari tunafahamu kuwa alikuwa na mchumba wake. Kwa namna moja ama nyingine, mchumba wake yeye alikuwa bado ana ujauzito. Ina maana mwamba kafariki kamwacha mchumba wake ana ujauzito. Na taarifa zenyewe zikiwa zinasema zikiwa zimepita takriban siku 5 tangu msanii mkubwa wa muziki nchini Afrika Kusini Kilian Jordan Forbes maarufu kama AKA apigwe risasi nje ya mgahawa mmoja uliopo Durban. Taarifa mpya ni kwamba mchumba wake AKA Nadia Kanai amefika msibani kuungana na familia ya mchumba wake AKA. Ikumbukwe kwamba mpaka star huyu anafikwa na mauti amemwacha akiwa na ujauzito wake, wakiwa wamedumu pamoja kwa muda wa miaka 2. Nasikitisha sana kwamba shemeji imekuwaje hapo, lakini hii ni ZTV, tutaendelea kukupa taarifa ambazo zinatufikia kuhusiana na kifo cha mtu mzima AKA. Ratiba za mazishi zikiwa zimetolewa hapo na familia, na sisi tunakwambia bado tutaendelea kukupa kitu kikubwa ambacho unaisikia sauti hii, wewe usiache kusubscribe, lakini pia tia alama ya comment. Nguvu kubwa sana tunakupa ZTV Online.